Wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wametilia shaka utafiti uliofanywa na asasi isiyo ya kiserikali ya TWAWEZA uliojadiliwa jana na watu mbalimbali katika jamii wakiwemo wasomi, wanasiasa, wanaharakati na wananchi. Wasomi hao wametoa wasiwasi wao kuhusu utafiti huo katika mkutano wao na waandishi wa habari uliofanyika chuoni hapo, kwa kile walichoeleza kuwa wamepigiwa simu na watu mbalimbali wakitaka kufahamu kuhusu uhalali wa utafiti huo. Wamesema kuwa wasiwasi walionao katika utafiti huo ni kuhusu mbinu iliyotumika katika utafiti huo na takwimu, hasa katika kipengele cha kushuka kwa umaarufu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 55 mwaka huu.
Kuna vitu ambavyo rais alivifanya na uungwaji mkono ndio ukaenda mpaka asilimia 96. Kama hicho ni kitu cha kweli. Mwaka 2017 kulikuwa kuna utafiti mwingine ulifanywa, ikaonekana asilimia zile 96 zimeanza kuteremka, zikaja kuwa asilimia 71, 72. Utafiti wa sasa hivi unasema approval rate ni asilimia 55. Ukitumia data ya TWAWEZA kuna vitu vimefanyika vikaenda huko. Leo hii unatoka 96 sharp mpaka ngapi? 55. Sasa unajiuliza kuna kitu gani ambacho kimefanyika cha ajabu zaidi kuweza kuteremka hapo.
Katika uchambuzi wao na pia wamebaini kuwa ilikuwa si sahihi kutumia sampuli moja kwa muda mrefu, huku wakipatiwa mafunzo pamoja na vifaa vya kuwasaidia wakati wa utafiti huo.
Ile idadi ya watu waliohojiwa kwamba wamewahoji watu 1241. Sasa ukiangalia Watanzania tuko milioni 55. Sasa milioni 55 maana yake inahusisha hata watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 18 ambao hawana ile haki kamili kwa maana kupiga kura na vitu vingine. Lakini ukichukua ile adult population utakuta inacheza kwenye milioni 40. Sasa chukua 1241 gawanya kwa milioni 40, alafu niambie ile sample inamwakilisha Mtanzania yupi au ni representative kiasi gani ya maoni ya Watanzania.
Kufuatia hali hiyo, wameshauri kuwa kuwe na taasisi zaidi ya moja ambazo zinafanya utafiti unaofanana ili uweze kulinganishwa na kubaini utafiti uliotumia nyenzo sahihi za kiutafiti. Aidha, wamesema kuwa utafiti ni jambo zuri katika maendeleo ya nchi iwapo utatumia njia sahihi.